Ni milioni 400, na kama ulivyosema ya kwamba milioni 200 zilitolewa kwa kina mama. Nataka nifahamu ya kwamba milioni 200 zilizobaki mlipewa au zilienda wapi?
Asante sana. Tunapozungumza hizi fedha ambazo zilienda kwa akina mama, mpaka sasa hivi hatujaona hata mia, wala hawa mama hawajafanya marejesho ya aina yoyote. Kwa hiyo hamna fedha ambayo tulipewa kutoka kwa akina mama wala kutoka sehemu yoyote.
Kwa hiyo milioni 400 yote hamjapata hata senti yani.
Sisi ndugu mtangazaji, utaratibu wa hizi fedha nadhani kama mtakuwa mnafuatia vyombo vya habari, hizi fedha zilitokana na marejesho ya wanachama wetu. Kwa hiyo baada ya kuwa zimetokana na marejesho ya wanachama wetu zaidi ya milioni 350, ndio hapo ziweza kutoka hizo fedha kwenda kwa wakina mama. Kwa hiyo baada ya kutoka hizo fedha kwenda kwa wakina mama, tulitegemea kwa makubaliano kwamba hizi fedha ambazo zimeenda kwa wakina mama zitaweza kurudi kufanya hiyo marejesho kwenye akaunti yetu, lakini mpaka sasa hamna fedha ya aina yoyote ambayo tuliweza kupokea. Mwisho na mwisho tuliweza kukuta kwenye akaunti kuna shilingi 2,560,000 tu. Kwa hiyo fedha zingine Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo anaweza akazitolea maelezo.
Na moja kwa moja ni kwamba mpaka lini sasa mtaenda mahakamani kwa ajili ya kufungua shauri lenu dhidi ya Mheshimiwa mbunge Mashaka Mrisho Gambo?
Mi nadhani Mheshimiwa mtangazaji, kesi ni hatua. Kwa hiyo mi nadhani tuviachie vyombo ambavyo vimepewa mamlaka ya kuweza kufanya hivyo, mwisho na mwisho vitaleta majibu ambayo yanafaa.
Kwa hiyo tuendelee kusubiria tu katika muda usiojulikana.
Muda unajulikana, ndio maana na sisi tulivyoona kwamba kesi yetu imechukua muda mrefu almost miezi 9 mpaka sasa haijafanyiwa kazi. Umeona nadhani kilichoweza kutokea. Nadhani wewe leo umeweza kupata habari, kuna tuliitisha press conference hapa tukaweza kufanya nini na nini, lakini nadhani maendeleo ni mazuri. Kwa hiyo tuviachie vyombo viweze kufanya kazi, sio kwamba ni muda ambao haujulikani, muda unajulikana, lakini sasa mheshimiwa, kwa sasa hebu tuachie vyombo ambavyo vimepewa dhamana hiyo viweze kufanya kazi.
Ndugu mwenyekiti wa bodaboda, si tuseme ya kwamba tunashukuru kwa wakati huu. Kama kutakuwepo na mrejesho wa taarifa nyinginezo zaidi na zaidi, basi msisite pia kutufahamisha kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea.
Okay, asante sana, na mueleze mheshimiwa mbunge kwamba sisi hatuna changamoto naye. Changamoto tulionaye ni fedha tu, kwamba hizi fedha zikipatikana sisi wala hata hatuna shida, na wanachama wanataka kujua hizo fedha, na kwa sababu yeye ndo alikuwa mlezi wa huu umoja, ahakikishe kwamba amefanya jitihada ya kuhakikisha kwamba hizi fedha zinapatikana za wanachama. Kwa hiyo sisi tukizungumza kwa upande mwingine, kama unavyojua huyu ni mbunge wetu na ni mbunge ambaye ni wa wananchi wote. Kwa hiyo sisi kuhusiana na hilo wala hatuna shaka, cha msingi ni hizi fedha, na yeye lazima ajue kwamba umoja huu ni umoja wa bodaboda, na bodaboda hawa ndo wapiga kura wake kesho kutwa. Kwa hiyo lazima aone kwamba namna gani ya kuweza kutoa ushirikiano, haki za hawa wanachama zipatikane kwa wakati. Asante.
BT Busy Traffic.